Ujambo, habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu pendwa kabisa ambacho kinakupa taarifa za siasa zetu kila siku ndani ya Goti TV. Utayapata yote hayo. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa uhakika zaidi wa kuzipata taarifa zetu kila siku. Mbowe amekuwa ni kiongozi bora sana, lakini jana wakati anaelekea kwenye mkutano wake wameweza kumkamata polisi. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza sababu zipi zimefanya polisi wamkamate Mbowe. Moja ya sababu ambazo ni kubwa sana kwa upande wa polisi, hii inayoonekana jamaa kuizungumzia serikali kwenye upande ambao ni negatively. Mara ya kwanza tumeona jamaa akilalamika kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanapotea mtaani kwa kutekwa tekwa, lakini pia tuliona Mbowe akilalamika kuhusiana na uteuzi wa Mama Samia Suluhu Hassan unaofanyika mara kwa mara, kitu ambacho kimekuwa kikiwahuzi upinzani, lakini pia kikiwahuzi upande mwingine, kwa sababu maybe anayozungumza hayako sawa na siyo ya kweli, maybe yanapotosha jamii au yanasababisha maandamano na vita katika jamii. Sasa kupitia sheria tofauti tofauti na upambanuzi wa sheria tofauti tofauti wameamua kumkamata na kumweka ndani ili akajibu mashtaka hayo.